Mashairi ya Ruthi.
Haya ni mashairi ambayo mtunzi anazingatia sheria za utunzi katika kuwasilisha ujumbe wake. Mashairi haya huchukua miundo mbalimbali. Baadhi ya aina na miundo ya tungo hizi ni: Tathnia au uwili. Ni shairi la mishororo miwili katika kila ubeti bila kuwepo kibwagizo. Kwa mfano: Mja alo na subira humpendeza kaaya, huishi maisha bora yaliyojaa sururu, huimarika imara, mamboye huwa mazuri, dhiki zinapomdara hupita na kuwa shwari.
Si umeona tathnia unaweza kuita uwili, si ni shairi la mishoro miwili? Sasa ile mishoro ipaswi kuwa iko pamoja, unaelewa? Kunapaswa kuwa ile ya mja na uishi inapaswa kuwa peke yake na ile ya pili peke yake, si ni sawa? Ni mishoro miwili katika kila ubeti. Tathlitha,
Tathlitha au utatu. Ni shairi la mishororo mitatu katika kila ubeti bila kuwepo kibwagizo. Kwa kawaida bahari hii huitwa wimbo. Mfano:
maisha ndivyo yalivyo.
Maisha ndiyo yalivyo, mja iwa na subira. Maisha kwa pupa sivyo, itakupata hasara. Maisha siende ovyo, utaikosa tijara. Humfanya kuwa ovyo, alosifika ubora. Kila asemalo sivyo, achukiwa na tambara. Maisha ndivyo ambavyo, ni mgumu msafara.
Endelea.
Tarbia au unne. Ni shairi la mishororo minne na kibwagizo katika kila ubeti. Mfano: Jicho na kuonya leo, sitazame lisojema. Angaza kila upepo kwa yale tu yalo mema. Lisilo na manufaa, jikoshe kulitazama. Jicho sitazame baya, tazama yaliyo mema. Jambo lisilo mwelekeo, epuka kulitazama. Pepeta kama uteo, udondoe yalo mema. Uyaache mengineo, yanayoleta nakama. Jicho sitazame baya, tazama yaliyo mema. Takhmisa. Kwa kawaida takhmisa ni shairi lenye mishororo mitatu katika kila ubeti. Mfano: Heshima kwa mwanadamu ni muhimu kama nguo. Aikosapo fahamu, ajishusha chake cheo. Huwa kama mwendawazimu mwenye akili pungufu. Pia hukosa sehemu za yake matarajio. Mja mkosa heshima bado hajakamilika. Tasdisa au usita. Ni shairi lenye mishororo sita katika kila ubeti. Kikai, asili yake huwa mizani 12, yaani mizani 4 katika ukwapi, kipande cha kwanza, na mizani 8 katika utao, kipande cha pili. Jumla mizani 12. Bahari hii pia huwa na mikondo mingi kama vile mkondo wa mizani 8 kwa 6. Vile vile katika bahari hii ya kikai kuna mkondo mwingine wa mizani 8 kwa 3. Mfano mwingine huwa na mizani 5 kwa 8. Ukwapi wa shairi lifuatalo una mizani 5 na utao 8. Likichomoza jua liote haraka, likiangaza mapema kazirauka, likikoleza hifadhi zako nafaka, likituliza basi nenda pumzika. Msuko. Bahari hii ya msuko inatambulika kwa mshororo wa mwisho wa ubeti kuwa na idadi ndogo ya mizani ukilinganisha na mishororo mingine katika ubeti. Kadhalika bahari hii nayo ina mikondo yake mbalimbali, yaani msuko wenye mizani 6 kwa 5, ukwapi mizani 6 na utao 5. Jumla ni mizani 11, kisha mshororo wa mwisho ni mfupi wenye jumla ya mizani 8. Mfano: Ewe mwana soma nakuhimiza, elimu daima itakuongoza, itakupa sima na uaziza, mwanangu nakuhusia. Sakalana. Mchanganyiko wa bahari kadhaa katika shairi moja ambapo kila ubeti huundwa kwa bahari tofauti na mwingine. Kwa mfano ubeti wa kwanza ni utenzi, ubeti wa pili ni tadhlifa, ubeti wa tatu ni tarbia, ubeti wa nne ni takhmisa na kadhalika. Kikwamba. Neno moja hutumia katika kuanzia kila mstari na huwa linafuatisha na mabadiliko ya maneno mbalimbali. Mfano: tosa, yaani zamisha, kutumbukiza majini. Tosa, kilicho kipevu, kilichoiva mwandani. Tosa, tena kuchokora, chovya uki mzingani. Tosa, mengine ndanani, zaidi nipate jua. Mtiririko. Ni shairi ambalo vina vyote vya ndani vinafanana na vile vya nje, vinafanana katika shairi zima. Irabu katika kina cha kati hukaririwa na pia kina cha mwisho huwa cha aina moja katika shairi lote. Mfano: Kulipwa huwa taabu, wema ukitangulia. Japo fanya taratibu, kulipa uvizia. Kiumbe utajisubu, na tabu utajitia. Wema ukitangulia, kulipa huwa taabu. Waila ukaghilibu, kulipa ukapania. Hayo si matulubu, kulipa ukawania. Wema tukihesabu, haulipiki sawia. Wema ukitangulia, kulipwa huwa taabu.
Haya, vizuri. Yule.